Kuna wengine huko walikuwa wanawaambia huko mnakokwenda huko wameshatanguliza kwamba lazima kuna posho kubwa sana. Mimi nilisema bila kuzungumzia posho, nataka nikae na vijana wenzangu wajifunze fursa zilizopo RORYA. Thamani ya fedha hata kama nikiwapeni haiwezi kukuondoa kwenye umaskini ulionao. Hata nikikupa 30,000, kwa sababu kuna wengine huko wanawaambia nendeni tuone mtapewa shilingi ngapi. Waambieni dhama hizi sisi tunataka mtu wa kutuonesha njia tunaendaje huko mbele. Tunataka mtu wa kututoa hapa tulipo, wewe atupe elimu namna ya kujikwamua. 20,000, 30,000 utatoka hapo utaitumia kesho unarudi kuwa maskini, haitakusaidia hata siku moja. Mimi nikasema nitazungumza na vijana wenzangu, nitawaita, tutasemezana. Wapewe fursa, wakitoka hapa wajue namna ya kuitumia fursa hiyo. Na naamini mmeipata vizuri hapa, si ndio? Matarajio yetu na mategemeo yetu mtakapotoka hapa, nendeni mkatengeneze vikundi kulingana na kila kata mlipotoka. Vijana we, kila kata mlipotoka, ili angalau haya yaliyosemwa yasiende bure. Huo ndio usia wangu mwingine wa pili kwenu. Nendeni mnufaike na mkopo wa halmashauri wenyewe, mnufaike na mkopo wa NMB, lakini mnanufaika na mkopo wa serikali kuu wa kupitia vizimba. Mmeambiwa vizimba vile, hata kama hauishi maeneo ya ziwani, kwako wewe ni fursa. Na wengine mnaenda mbali mkasema sisi tunapataje fedha? Nyinyi undeni vikundi. Serikali hii kupitia halmashauri itatoa fedha kwenu vijana. Vijana wewe. Ilisema vizimba hapa milioni 3, alikuwa anasema dada wa TAFIRI, nikaona mmeguna. Hapana, hiyo isiwakatishe tamaa. Mheshimiwa Rais ameelekeza halmashauri ni kuwatambua hawa vijana waliounda vikundi, kuwapa fedha za mikopo wale wanaohitaji. Milioni 3 hatuwezi kushindwa kama halmashauri kuwapa watu ambao wako tayari mpaka milioni 5. Mmemsikia hapa kijana alikuwa anawakilisha, anaitwa nani? Mzee nani yule? Mzee Mweli. Mzee nani yule alifanya Mweli? Mwere. Mwela. Mmemsikia hapa na mmeona kwenye presentation yake. Ameeleza namna ndogo nzuri ya kufanya uvuvi kwa gharama nafuu sana. Na nyinyi mmeona hapa. Tena anawaambia ni nondo za kawaida. Madumu ndo haya tunayoona hapa. Sasa kikubwa kinachotakiwa ni kuunda vikundi, mkavisajili halmashauri, mkagonga hodi kwa afisa maendeleo ya jamii huyu anayehusika na mikopo awatambue. Ili baada ya kutoka hapa, ndugu zangu vijana, msiende mkaenda kulala mkasema ile semina imekwisha. Hapana. Mimi nataka nitembee na nyinyi katika mazingira mazuri ya kuwanufaisheni. Vijana wewe, changamkieni hizi fursa. Mmekuja kwa uwakilishi, tumeacha vijana wengine maelfu huko, tukasema nyinyi mje mpate elimu hii, mkirudi mtengeneze hamasa kule. Tazameni wangapi wamebaki nyuma majumbani, lakini nyinyi mmepata bahati leo, mmepata somo hili, kila mtu kuna kitu amejifunza. Vijana wewe, si kuna jambo mmejifunza hapa? Nendeni muunde vikundi. Hii narudia, na kwa kuwa tumefanya usajili, mimi wa vijana wote mliokuja, tuna majina yenu, tuna namba zenu za simu, tutawafuatilia tuone mnafika wapi, na kama mnakwama tuambieni. Tunataka muunde vikundi, mvisajili, muingie kuomba mikopo ili angalau muweze kujinufaisha kama wanavyofanya mikoa na wilaya zingine. Vijana wewe, nimesema hapa ni mara ya kwanza kukutana na mbunge na kukutana na haya, na ameyasema mwasilishaji mmoja wa NMB kwamba kwao ni Tabora, Kigoma, kwao ni Kigoma. Ameenda amefanya kazi Shinyanga, leo yuko RORYA, anashangaa hii fursa hajawahi kuiona. Nyinyi mmepata kwa uwakilishi wenu. Mapinduzi ya fikra, mapinduzi ya kimaendeleo kwa vijana huwa yanaanza kwa utaratibu huu. Mdharau mwiba maana yake mguu huota tena. Mkitoka hapa itumieni fursa, tazameni yaliyosemwa hapa namna yatakavyowanufaisheni. Na mkikwama, mmeambiwa kuna maafisa mifugo huko, kuna maafisa kilimo huko maeneo yenu, lakini pia hata mbunge yupo. Mnapokwama, mimi niko tayari kuwasikilizeni ili tuone namna ambavyo mnaweza kunufaika na hizi nufaa zilizosemwa. Mimi natamani tutembee sote kwa maslahi yenu, ndugu zangu vijana. Vijana oye! Vijana safi! Ndugu zangu, natambua wengi mmetoka mbali na mlikuja mkiwa na nia njema, Mkisema ngoja tuone leo nini kilichopo huko. Na kwa kuwa dhamira kuu ilikuwa inasema vijana, Rorya vijana tunaruka na mama 2025. Na wengine wakaenda mbali wakasema hiki ni jambo gani? Pamoja na fursa mlizopewa, narudia kuwasisitiza sana ndugu zangu vijana. Ni kweli tumedhamiria na naomba mdhamirie hivyo kwamba sisi tunaporudi majumbani tunakwenda na dhamira moja ya kuruka na nani? Ya kuruka na nani? Tuachane na ule upotoshaji wote utakaofanywa na mtu yeyote kwenye maeneo yetu. Mama ametufanyia mengi sana. Haya mnayoyasema mbunge amegusa yanafanywa na mama. Hii miradi mikubwa mnayoiona inajengwa kwa miaka mitatu, hatuwezi kufanya maajabu zaidi ndani ya miaka mitatu. Kama nilivyowaambia, tumeyakuta haya machangamoto, lakini mama ameyafanya. Tutaendelea kutatua na mengine ambayo yanatukwamisha, lakini msimnyime mama kura. Nendeni muombe mama kura, msemeeni vizuri. Mkimsemea vizuri, ndugu zangu vijana, vijana we, mkimsemea vizuri mnaninufaisha mimi na nyinyi. Natembea kifua mbele huko ninakotembea. Nikigonga hodi namwambia vijana wa Rorya, mama, tazama namna walivyosimama na wewe. Hawana kupindapinda, wana changamoto ya maji pale. Pale hatujamaliza barabara, haijakaa sawa sawa. Kuna daraja linaombwa sehemu fulani. Mama anaitikia kwa sababu anajua vijana kweli mko na mama. Vijana wewe, mkimsema vizuri ndivyo tunavyozidi kupata fedha nyingi za miradi ya maendeleo. Hapa tulikuwa tunaomba daraja la Ngasaro, kivuko wao wanaita kalavati, kutuunganisha watu wa tarafa ya Mkoma na upande wote wa chini kwenda huko chini, kata Nyamtinga, Nyamagaro, Kyangasanga, Nyahongo. Kulikuwa hatuna daraja hapo. Mama ametupa fedha, leo ukienda daraja linajengwa. Mpigeni makofi mengi sana. Wilaya hii katika mkoa wa Mara ndio wilaya iliyokuwa imebaki haina chuo cha VETA. Vijana mkihitimu darasa la 7, mkihitimu form 4, ukiwa umefeli au una division 4 ambayo haieleweki hivi, ulikuwa hujui maisha yako ya kesho. Si ndio vijana? Ndio katika mkoa wa wilaya iliyobaki haina VETA. Kwa miaka mitatu ya Mama Samia tuna VETA najenga wilaya na inajengwa Baraki. Mpigeni makofi. VETA hii kwenu nyinyi vijana na wadogo zenu na wengine tunaendelea kuzaa, wanaonufaika wa kwanza ni sisi vijana, wadogo zetu na mtakao wazaa huko mbeleni. Wote watanufaika na hiki chuo cha VETA. Hatukuwa nacho. Mama akaweka fedha pale na kiko vizuri na kinaendelea ujenzi wake. Ninaamini kufikia mwakani huko inawezekana tukaja kukizindua na watoto wetu ndio watakaonufaika kupitia chuo hiki. RORYA oye! Maeneo yenu yote mnayotoka kwenye vijiji vyenu, nyinyi ni mashahidi. Kila kijiji ukienda kuna mradi wa mama. Kama sio shule ni darasa, kama sio darasa daraja, kama sio daraja maji. Na sisi tumeyaomba hayo, ndio yalikuwa yanazungumzwa miaka nenda rudi. Kuna sababu gani ya leo kijana umekaa kijiweni unampinga mama? Vijana oye! Vijana oye! Niwaombe takaporudi kama kijana mwenzenu, upendo mnaonionyesha mimi, nendeni pia muoneshe upendo huo kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi vijana tuwe mfano wa kusema mazuri, na tukisema mazuri sisi vijana wengine wanafuata. Ninaamini sisi vijana ndio jeuri ya chama, wanasema ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini vijana ndio jeuri ya taifa hili kukua vizuri kwa ustawi ulioimarika. Tukiyumba sisi vijana, taifa limeyumba. Bado na safari ndefu, lazima tumkumbatie yule aliyefanya mazuri kwa sasa, huku tunamuomba yaliyobakia, tunakwenda mbele na sio kubaki eneo moja tukiwa tumesimama. Vijana wewe, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana walimu wote waliofika na walioamua kujiunga Chama cha Mapinduzi. Nione mikono yenu ndugu zangu walimu. Kwa uelewa wao na kazi kubwa inayofanyika, wengine ni wageni, sio wazao wa Rorya, lakini wapo na wananipa ushirikiano mkubwa sana. Wapigieni makofi wale walimu wengi. Wamekuja kwa uchache wao na uwakilishi, lakini wale ni wasomi, wanaelewa. Wananiambia kila siku, Mheshimiwa Mbunge, sisi hatukusapoti kwa sababu wewe una rangi nyeupe. Tunakusapoti kwa sababu tunaona kazi kubwa, changamoto zilizokuwa nyingi kwenye maeneo yetu ya shule mmezifanya, mama akazifanya, ndio maana tunasimama na wewe. Tuendelee kuwaheshimu wale walimu na kuwapa ushirikiano, na sio hapa wote, walimu wote kwa pamoja.
Ndugu zangu vijana, inawezekana sisi bado tunasoma au wadogo zetu wanasoma. RORYA hii haikuwa rahisi kwa watumishi wa umma kubaki na kufanya kazi. Mimi nimeingia kuwa mbunge, watumishi wa umma walikuwa wanaleta, walikuwa barua nilizozikuta pale sio chini ya 20, wanaomba kuhama kuondoka RORYA. Wanakuambia mheshimiwa mbunge, miundombinu kama ni walimu ya ufundishaji sio rafiki. Tunaingia darasani, mwalimu mwanafunzi unaanza kumfundishia hapa. Asipofaulu vizuri, sisi walimu ndo tunaonekana tumeshindwa kutimiza wajibu wetu, mnatunyoshea mkono. RORYA hii ina maneno mengi, ushirikiano ni mdogo, walikuwa wanasema watumishi wakiwemo na hawa walimu. Leo hii wanagonga na hakuna anayetamani kuhama. Wapigieni makofi mengi. Na wengine wameshaoa huku, tumewapa wadogo zetu wanaendelea kuishi, wamesahau hata kuishi. Asanteni sana. Mahusiano hayo tunajivunia sisi wana RORYA kama vijana, lakini tunawapa ushirikiano ili waendelee kufanya kazi vizuri. Kiwango cha elimu kimekuwa kwa sababu ya ushirikishwaji na kazi nzuri zinazofanywa walimu. Mimi hapa sijui zawadi gani nitawapa, lakini naandaa. Najua wameniita kwenye sherehe yao, nitakwenda siku hiyo. Mimi kama mwana maendeleo siwezi kuwaacha, nitatamka sikio nini cha kuwapa ndugu zangu walimu. Asanteni sana. Lakini sambamba na hilo ni pamoja na watumishi wote wa halmashauri, wakuu wa idara mlioona wanafanya kazi hapa. Ndugu zangu, hawa haikuwa rahisi kuwapata, lakini leo wanapita, wanatoa elimu, wanahangaika pamoja na jiografia isipokuwa rafiki. Mtu anatoka Nyihara ya ng'ombe anakwenda mpaka Ikoma kwa gari, na ni mtumishi wa umma, anatumia baiskeli, pikipiki wakati mwingine, lakini wapo na wamekubali kufanya kazi na sisi. Tuendelee kuwapa ushirikiano kwa sababu hawa ni wenzetu. Tunapoendelea kuwapa ushirikiano ndivyo na wao wanapata morali ya kutuhudumia. Vijana oye! Tuendelee kuwapa ushirikiano watumishi, tukiwemo na mkuu wetu wa wilaya. Ndugu zangu vijana, kwa sababu nimesema sisi ndo taifa la kesho. Mkuu wa wilaya ni kijana mwenzetu, si mnamuona ndugu zangu? Si mnamuona na mnamjua? Tumpe ushirikiano. Haikuwa rahisi kumpata mkuu wa wilaya anaweza kukaa miaka nenda rudi RORYA. Wenzake wanahama, wanafanya rotation ya mkoa, yeye katulia. Ah, mzee huyu sio ana. Pigeni makofi mengi sana.